Kwa neema nimekuja nifundishe tena kwa wimbo. Somo letu linasema madhara ya kuazima nguo, tujifunze wote, yeah. Yani kwa dakika chache, yeah. Okay. Siku moja niliwaza kuchumbia wakati sina nguo nzuri, nikaenda kwa rafiki yangu kuwazima, yeah. Kusema ukweli nilipendeza na binti akanikubali, lakini bahati mbaya rafiki yangu naye anamchumbia. Alipoona nimekubaliwa wakati yeye alikataliwa, alisubiri tukiwa wote watatu, akasema nilisubiri ulete, lakini na leo umezivaa tena, rudisha nyumbani nifue. Binti akajua,
Ni nguo ya kuazima.
Mchumba wangu akajua, kumbe
Kumbe nguo ya kuazima.
Alikuja na swaga za kutosha, kumbe
Kumbe nguo ya kuazima.
Mchumba wangu alicheka akisema,
Kumbe nguo ya kuazima.
Jambo lilivyokuwa wazi tayari nikawa nimekosa mchumba. Nikasema haina shida, acha maisha mengine yaendelee. Tulialikwa kwenye sherehe, wakaleta wali na nyama. Bahati mbaya wakati nakula mchuzi ukadondokea shati. Sikuona, aliyeona wa kwanza ni mwenye nguo. Alinitazama kwa jicho gumbaya lenye uzito na hasira. Niliuliza kwa nini una hasira, akajibu umechafua shati yangu, nilinunua kwa gharama, sikuwazimi tena. Wale watu wakajua
Ni nguo ya kuazima.
Watu wote wakajua, yeah.
Kumbe Nguo ya kuazima.
Anajiona ni mjanja, kumbe Alijifanya ni msafi.
Kumbe nguo ya kuazima. Kumbe nguo ya kuazima.
Maneno yao Tukio la mwisho nilikwenda kuwazima nikaimbe kwenye kwaya. Kama mnavyojua ninacheza step, ninaluka kwa nguvu. Bahati mbaya suruali ilichanika kwa nyuma, aliyeona ni yeye wa kwanza. Alinifuata pale pale akasema unacheza kama mweu, suruali zimepanda bei. Aise, sikuwazimi siku nyingine aise. Wanakwaya wakajua
Ni nguo ya kuazima.
Waimbaji walijua, kumbe Watu wote wakajua
Nguo ya kuazima. Ni nguo ya kuazima.
Kwamba mimi sina nguo nzuri, yeah.
Kumbe Nguo ya kuazima.
Nenda kasome Warumi sura ya 6 mstari wa 12 na Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu, tena hekalu takatifu. Mungu ametuazima kwa miaka michache, siku moja atatunyang'anya. Usijivunie mwili huo, muda kitambo tu mwenye mali atachukua. Kama ukiishi muda mrefu ni miaka 70, ukibahatika kidogo tu ni 120. Hapo huwezi hata kutembea. Hapo huwezi hata kunyanyuka. Huo mwili ulionao
Ni nguo ya kuazima.
Usijivunie mwili huo,
Ni nguo ya kuazima.
Ungeukie Yesu,
Ni nguo ya kuazima.
Ufuate maelekezo yake.
Ni nguo ya kuazima.
Sasa leo uelewe,
Ni nguo ya kuazima.
Hiyo siyo mali yako.
Ni nguo ya kuazima.
Kumbuka kuwa makini.
Kuazima.
Usije ukaharibu.
Nguo ya kuazima.